Yaani kila Jumamosi, eti Jumamosi tunafunga tena, ni Jumamosi sijui ya nini ya mwisho wa mwezi sijui. Haya, Jumamosi ya mwisho wa mwezi usafi. Ina maana mimi nataka nikuulize. Ina maana nyinyi siku zote hamuogi, mnaoga mwisho wa mwezi? Si kila siku tunaoga? Kila siku tunaoga. Hakuna mtu anayelala bila kuoga hapa. Sasa kama tunaoga kila siku, kuna mtu anasubiri mpaka mwisho wa mwezi aoge? Sasa mimi niwaambieni, kila kata wakiongozwa na afisa afya wa wilaya yuko wapi? Mazingira na nani sijui anakuwaga yule. Anayeshughulika na afya kwenye, yani mazingira na afya, nani yule? Ni wewe, si ndivyo? Afisa mazingira yuko wapi? Ndao. Sasa nakupa maelekezo yafuatayo. Kuanzia leo hakuna kufunga biashara siku ya Jumamosi juu ya mwisho wa mwezi, eti mpaka tusubiri saa 4. Hapana. Biashara kila siku ziendelee. Ina maana mtu hiyo mwisho wa mwezi asubiri kwanza, asiende kununua Panado kwenye duka la dawa mpaka saa 4. Yaani aumwe mpaka saa 4. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo pangeni plani zenu za usafi kila siku. Unafanya usafi wako, unafungua na duka lako, biashara zinaendelea na huku usafi unaendelea. Sasa wewe tafuta kata zako zote 36. Watu wakiamka asubuhi, mtu ana duka lake kwa mbele nje hapo, hujafanya usafi, chukua hatua. Faini zipo, si ndivyo mkurugenzi? Shilingi ngapi? Tena ni hela za bure tu hizo mtakusanya. Mambo ya kukaa ofisini baba, tena na yule ndo yani inabidi hata kibajaji mtafutie. Bajaji hapa hataweza kupenya, maana zipo nyingi. Ana pikipiki. Wewe una usafiri wako wa pikipiki na wenzako, sio lazima uzunguke kote. Tengeneza mifumo ya kazi. Weka kata fulani, maafisa wangu wa afya ni hawa, watapita kufuatilia kila siku. Akishapita asubuhi, wewe bwana hujafagia hapa, fagia. Tusisubiri mwisho wa mwezi. Hakuna mtu anayekaa mwezi mzima haogi hapa. Kila mmoja anaoga kila siku. Au mwenzangu hapo sinaoga kila siku? Eti bwana bibi bwana afya, si unaoga kila siku ndugu yangu mzee Ndalo? Yeye anaoga kila siku. Kaa tu, kaeni. Kwa kuwa tunaoga kila siku na usafi ni kila siku. Kwa hiyo mambo ya kufunga maduka mkoani hapa siyataki. Hiyo wilaya yoyote. Hakuna kufunga maduka Jumamosi ya mwisho wa mwezi wala Jumangapi.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.